Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Tunda, lakini vile vile na Ndaro. Baba Levo bana anamwambia Ndaro, ambaye ni comedian huyu mchekeshaji, kudeti na mwanadada Tunda ameingia maji marefu. Ni kwa nini wanasema maji marefu? Kwa hiyo manake huenda kuna siri ambayo Baba Levo amemwambia kwa mfumo wa kodi. Huenda ni mwanamke ambaye akatembea na watu wengi, lakini pia huenda mambo yake au skendo zake ambazo zilizopo sio nzuri. Kwa kulingana na jinsi ambavyo Ndaro alivyo kutembea na mwanadada Tunda ni kama vile kajitwisha generator lenye shoti. Lakini Tunda ni mwanamke mzuri. Ni mwanamke ambaye pia mimi nilikuwa na ndoto ya kuja kuwa naye. Katika wanawake ambao mimi kiukweli nishawahi kuwa na ndoto nao, Tunda ni miongoni, Elizabeth Michael ni miongoni, Tanasha Donna ni miongoni, lakini Hamisa pia ni miongoni. Ila sasa ndo hivyo, ni zile tu stories za kwamba mwanamke nampenda ila kumpata inakuwa ni kipengele. Sasa Tunda kwa sasa yupo anatamba kwelikweli, na huyu ndugu yetu Ndaro mchekeshaji au comedian, sasa hivi ameshaamua kujitwisha kabisa imali na anaenjoy kwelikweli. Mseme msemavyo, lakini yeye kashajiweka hapo na anampenda kweli kweli. Sasa kuna video ambayo imeweza kupostiwa hapa ikimuonyesha Ndaro pamoja na Tunda akiwa pamoja na wanaenjoy kweli kweli. Yaani wale watu wenye wivu wanaowasema endeleeni kuwasema sana, lakini wao washapendana, ndio hivyo washapendana. Mnafanyaje kwa mfano? Hebu tuangalie kwanza video alafu tuje tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa kwenye mitandao ya kijamii na inasambaa kweli kweli. Je, alichokisema Baba Levo ya kwamba jamaa amejitwisha generator lenye shoti na ameingia maji marefu ni kweli au namna gani vipi? Au ni wivu tu unawasumbua walimwengu? Hebu tuangalie kwanza video tuone watu pia wanasema nini kwenye comment section.
Uh-huh. Hey. Uh-huh. Hey, new couple in town. New couple in town. Uh-huh. Hey. Uh-huh. Hey, new couple in town. New couple in town. Uh-huh. Hey. Uh-huh. Hey, new couple in town. New couple in town.
Tunataka kuangalia huyu hapa akaja akasema kwamba jamani Ndaro kashaamua kuvurugwa kabisa. Shogangu amebakisha kudeti na watu wa aina gani jamani? Muona kila mtu tayari ameshadeti naye, amebakisha kudeti na watu wa aina gani? Wasema Tunda ana dash dash ya mchezo. Wasema kwamba tunda lililovundikwa lishavunda. Wauza madafu Tunda wamebaki na mafundi gereji. Lakini wengine wote tayari kashatembea nao. Huyu mtoto huyu ni hapana. Wasema kabakisha kurudiana na WHOZU tu ndo kilichobaki. Yaani huyu mtoto kama ni kudate na watu basi amedate na watu wengi kweli kweli. Wasema soon tu Ndaro anafilisika, maskini wa Mungu, na pesa za uchekeshaji zenyewe zilivyo chache, sidhani kama atafanikiwa. Ndaro atauza ile crown siku sio nyingi. Wasema uza dawa za panya ndo amebakia kudate na huyu mwanamke. Kwa hiyo kila mtu humu ndani ana nywele ndefu. Basi sawa, mficha marazi kifo humuumbua. Hem, njoo tukutibu marazi yako bana. Okay. Wasema anakula hela za YouTube zikisha anaenda kwa Leonardo mpaka awafilisi wote. Yaani huyu binti ni jini mfrisi, ila hawajui tu, watajua wakati umeshakwisha. Wasema kwamba Tunda kwao kuna hela balaa. Sema tu ndo hivyo, watu hawajuagi. Babake ni mshua kabisa, pesa anazo, yuko vizuri mno. Wasema kwamba kilichobaki ni kudeti na sisi machinga. Kilichobaki ni kuja kwetu sisi machinga. Wasema kwamba bado wacheza mpira tu, tukimwona yupo kwa kina Mayere basi ndo tutajua huyu kashachafukwa. Wasema Ndaro anakwenda kabisa, naona pesa ya cheka tu inatumika vizuri. Tunda huwa anahakikisha unaisha kwanza, ukishaishiwa pesa basi na yeye ndo anarudi kwako. Wasema kwamba yako mwana usemi kazi kuongelea tu maisha ya watu.
Wanasema kwamba kabakisha Wamasai kama makabila mengine kashapita nayo. Hivi Tanzania tuna makabila mangapi vile? Maana kabakisha hilo tu moja, yani kabakisha Wamasai. Na wao muda si mrefu atapita nao. Hajaanza leo, hakuna aliyebakisha, ni mapenzi jamani. Wanasema kwamba jamani, kwa hiyo mnataka asideti au mnataka nini? Mungu mwacheni mtoto wa watu. Yaani yeye kudeti nyie inawauma nini kwa mfano? Kila siku watu mbalimbali wanapata wenza wao wa maisha ya ndoa, mchumba na urafiki kwenye ukurasa wetu wa Instagram, okay? Wanaume tulieni, kila mtu ataweka mkia wake. Tunda ni shimo la kila mtu mwenye vipesa. Namwonea huruma huyu dogo, maana muda si mrefu anaenda kupoteana kabisa. Basi kwamba kubaki kuna baki mimi tu jamani, ambaye hajadeti na mimi. Kwa sababu kwamba msukuma mkokoteni tu ndo aliyebakia. Pole, maana utachekeshwa sana na babu wa comedy. Anasema kwamba tunanunua iPhone, okay, matangazo. Machizi tu wa kulala kwenye majalala ndo wamebaki. Huyo mwanamke jamani, kiukweli kabisa kila mwanamke ni mdangaji, sema tu utofauti tu ndo haya utofauti tu wetu ni kwamba kuna mmoja anakuwa ni star, wengine sio star. Kwa hiyo kama ukiwa ni star basi wewe utajulikana sana, lakini kama ukiwa ni mtu wa kawaida basi hutajulikana. Wasema comedian tu au tayari. Usafi wa mwanamke sio kuoga na kupendeza na kunukia. Kutulia na mwanaume mmoja pia ni usafi. In short, Tunda ni mchafu. Hata kutrend lakini hata kutrend trend lakini bado tu ana force mapenzi. Inaonekana wanaume tunapendwa na wengi ila wanashindwa kuongea. Sasa kama Ndaro kutoka na Tunda imekuwa ni kama kesi. So mnataka toke na nani kwa mfano? Au Ndaro sio mtu jamani? Hemu acheni basi wivu. Huyu mwingine anasema kwamba Tunda pesa ipo, Ndaro anapata mapenzi na kumchekesha. Vingine hakuna. Tunda ni mwanamke mzuri sana. Wanangu vumilieni tu, zamu yenu itafika pia. Kuweni na uvumilivu. Anasema kwamba ni swala la muda, ila huyu dada anahangaika na miinuko na wanuka mikojo jamani. Katoka mapenzi huwezi jua, hata wewe unaweza penda kichaso. Hana baya, mwacheni, kila moja na bahati yake. Ndaro akitoka kwa Tunda ataenda kwa Wema, ni swala la muda tu jamani. Yaani hawa mastaa wetu ndio hivyo, ni kugawana tu riziki. Wakongo tunasema kwa Kilingala sose ya mbolali elisaka na mbolali mosuso. Mawazo ya mwanaume inatoka na mwanaume, wengine hivyo hivyo, ya wanawake inatoka na wanawake mwingine. Yaani sisi ndo Wakongo husema hivyo. Kuna namna mwanaume anavyomshika mwanamke unajua tu hajui mahaba, Ndaro hajui. Watu wana mambo kweli kweli. Eti Ndaro hajui. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe ni maoni gani? Weka comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me. Ciao.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.